Katika mechi ya juzi ya Simba na Yanga ambayo ilipigwa Julai 3, mechi ambayo Yanga iliibuka na ushindi wa 1-0 dhidi ya Simba, Tunda Man kupitia ukurasa wake wa Instagram alimwahidi shabiki kwamba endapo Simba atafungwa atampatia kiasi cha shilingi 500,000, na mechi iliisha kwa Yanga kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Na tuko na jamaa ambaye anafahamika kama Akili, ni shabiki mkubwa wa klabu ya Yanga na leo amefuata kiasi chake cha shilingi 500,000 kutoka kwa Tunda. Mambo vipi?
Mambo poa.
Mia mia.
Gudi gudi.
Sasa hivi chapati ngapi mkiamka asubuhi?
Unasema nini?
Sasa hivi Yanga si mna furaha, mwanzo ilikuwa kidogo, sasa hivi mkiamka chapati ngapi asubuhi?
Sisi tuna ofa ya kwenda kula chai Marekani na kurudi. Kwa hiyo tuna tiketi, kila mwanayanga na tiketi ya kwenda Marekani, kwenda na kurudi.
Sijipakulie minyama. Hiyo ofa imetoka wapi?
Kwa rahisi.
Ametoa lini hiyo ofa? Mbona sijasikia wanahabari?
Si hiyo ni kwa sababu ni zawadi yetu sisi, haikuwa yani sio nani sana kuitangaza, lakini ukweli ndio huo.
Okay. Tuko hapa tumemfuata Tunda kwa ajili ya kukupa kiasi cha shilingi 500,000. Nataka kujua wewe na Tunda mna ukaribu wote, ilikuwaje kwaje? Maana kuna watu kama waamini hivi.
Tunda ni shabiki mkubwa wa Simba na ni msanii mkubwa. Mimi kwanza kama shabiki wake wa msanii, ni baada ya mimi kupata kanafasi fulani hivi kakuwa shabiki ambaye nafahamika, ilijikuta kwamba labda tumefahamiana. Kwa baada ya kufahamiana, nilipomwambia kwamba bwana, naenda kushughulikia kama una mirathi ambayo unajua ukiondoka kwa pressure, moyo kukwama, yani usifanye kazi, basi anza kutoa. Akasema hapana, sijui nini, na kama Yanga atampiga Simba mimi nakupatia 500,000. Nikasema ya, unasemaje? Akarudia tena, nakupa 500,000 kama Yanga atampiga Simba. Mwisho wa siku kitu kikatokea kweli. Kwa hiyo baada ya hapo nikaona isiwe tabu, nikamtafuta. Nilivyomtafuta nikampigia simu akapokea, nikamwambia oya, vipi sasa tunafanyaje? Nipe mpunga wangu. Akasema sasa nikikupa kwenye Tigo Pesa utakatwa. Nataka nikupe yote kamili, mkono wangu mkono wako, nikupe 500,000 yako. Na ni heshima kubwa sana kwa Yanga, na iwe fundisho, siku nyingine hawatakuja na kelele kelele wala kuahidi ahidi vitu ambavyo hawataviweza. Tunda yeye anaweza, ashawahi kuahidi hata gari. Kwa hiyo naamini kabisa 500,000 yangu. Kuna pesa nitagawana hii pesa mara tano. 100,000 nakula mimi, laki nyingine naenda kwa mzee Mpili, laki nyingine naenda kwa Zawadi Mauya, laki nyingine naenda kwenye sadaka kanisani, laki nyingine kwa familia yangu.
Mzee Mpili anakula 100,000 ya kweli, asije akakwendea Ikwiriri bwana.
Hapana, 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 anakula 100,000. Yeah.
Kwa hiyo tuko tayari tuingie ndani tukafuate mpunga wetu.
Tayari eh?
Okay. Okay, tunaingia ndani sasa. Unasema Tunda alikuahidi 500,000, ndio?
Yeah.
Wewe uliona dau lolote kwamba yeye kama
Yeye ndo aliahidi. Akasema mimi hata nikiweka jiwe, mimi niweke jiwe, yeye aweke shilingi ngapi? 500,000. Na
Anyways.
Okay, tumface Tunda Man mwenyewe.
Okay, Tunda ametulia jamani.
Captain.
Tunda mwenyewe
Inakuwaje? Mimi nilijua masiara, mzigo kumbe wenyewe kabisa.
Mzee wa 500,000.
Au umetisha kuna leki.
Nimetisha eh?
Kinoma mwanangu. Mzee Mpilipili.
Usimtaje mzee Mpili. Mwacheni kwanza mzee wa watu atulie, apumzike jamani.
Mzee Mpili on the house.
Eh?
Sasa hivi Yanga wote jina lao moja tu. Jina lao Mzee Mpili wote. Nimewabatiza jina moja.
Bana Tunda, nilijua kama masiara itakuwa, lakini kumbe issue iko real kabisa, serious.
Okay.
Issue iko serious kwamba kweli jamaa anakula 500,000. Ujasiri wa kubeti mpaka kuweka 500,000 kwa mechi ya Simba na Yanga ulitoa wapi?
Mimi naamini timu yangu, naamini chama langu. Kwa sababu mara mwisho nimetoa hadi na nachoma gari. Nikafunga Yanga goli 4. This time nika huyu kwenye mitandao ni na leo ndo nimemuona, nashukuru. Kwenye mitandao huwa ananichaloa chalula sana huyu. Kwa hiyo bwana, ukinifunga hii mechi nakupa 500,000. Kwa sababu nikajua hawezi kushinda. Kwa hivyo mimi na Luis na Chama na nani anifunge huyu
Na matokeo ilikuwaje baada ya kuona vile sasa Simba ameshapoteza na umeshahidi mtu 500,000, kwako ilikuwaje?
Kwanza blaza, maswala ya kuuliza matokeo achana nayo. Subiri kwanza nipewe mpunga wangu. Huyu anaweza kazimia hapa na pressure. Mimi 500,000 yangu mimi nitatoa wapi? Subiri kwanza nipe mpunga wangu afu mambo mengine baadaye. Akizimia je? Kwanza mimi najisikia fahari kubwa sana kukaa na msanii mkubwa kama Tunda ambaye tangu nikiwa mdogo namsikia nyimbo zake, ana inspire watu, amekuwa ni chata ya taifa. Kwa kweli mimi najisikia fahari kubwa sana kukabidhiwa mpunga na Tunda ambaye ni msanii mkubwa kwa Tanzania yetu, umenielewa? Kwa hiyo hii nafasi ni kubwa sana kwangu mimi na namshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye alinifanya niwe Yanga. Kupitia Yanga leo nimekaa na Tunda, kupitia Yanga leo nachukua 500,000, kupitia Yanga leo, umenielewa? Yaani
Jiwa.
Unaambia nini mashabiki?
najisikia furaha sana. Labda tu cha kuwashauri kwamba kwanza kabla sijawaambia chochote, Mzee Manara yule ni mzee unajua eh? Kwanza niwapongeze Simba, mashabiki wa Simba ambao mpaka sasa bado wapo hai. Nilitegemea watakufa kama njugu, lakini wapo hai. Kwa kweli nawapongeza sana, wana mioyo migumu. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba wanapoahidi kwa kuidharau Yanga, basi wawe wanatekeleza. Mzee Manara alimwahidi Mzee Mpili milioni 1, naomba atoe na mfano, na Tunda awe mfano wa kuigwa. Usio na ahidi ahidi tu vitu ambavyo hutoviweza. Mimi Tunda singenipa, wallahi tungeishia mahakamani. Lakini kwa heshima yake alionayo, ameona mdogo wangu njoo nikupe 500,000 yako.
Manara hizo kukimbia 500,000 na milioni sijui. Manara hajafikia hatua hiyo. Nakwambia hivi, mzee Mpilipili atapewa hiyo milioni yake moja, lakini nakwambia mechi ya Kigoma na nakufa huko huko.
Sasa nasemaje? Fimbo niliyoitumia kwa taifa, kwa Mkapa pale ndiyo nitakayoitumia Kigoma.
Usemaje nini bwana?
Alafu isitoshe Kigoma ni nyumbani kwetu. Iwacu ni muhira yebaga. Ingo niona mukubise na yene hali ya taifa. Ni muhira ndabakubita na yene. Kabisa kabisa. Yani fimbo niliyowapiga nayo pale taifa ndo nakuja. Fimbo niliyowapiga nayo taifa ndiyo nitakayoitumia hiyo hiyo kuwapigia nyumbani. Ni sawa sawa na gari litembee litoke huko afu liharibikie mbele ya trafiki. Ni kama Simba atoke huko afu aje kwetu, nyumbani kwetu nilipozaliwa mimi. Haki ya Mungu namshughulikia vizuri ipasavyo. Nilimwambia hivi hivi, hakuamini.
Oya, marehemu akifa anakuzikwa wapi? Kwao, si ndio? Yaani mtu ukifa wewe, ukifa leo unakuzikwa kwenu ujue. Wote kwenda kuzikwa kwetu. Kwa sasa nyinyi tunakuueni kwenu ili mziko hapo hapo msirudi huku. Na Kigoma, wewe achana ile 500,000 nitakompa. 500,000 nitakompa hii hapa 500,000. Mbele hesabu kwanza 500,000 kabisa. Alafu hawata hesabu. Nakwambia hivi, huyu Kigoma mimi namlipia tiketi ya ndege huyu. Go and return.
Umeyasikia maneno kwamba unapelekwa na tiketi ya ndege.
Anipe jina lake leo, nampa wewe sikia huku habari njema, sio hesabu hela tu.
Niache kwanza, niache kwanza.
Unga nao unatoa sauti unajua eh.
Alafu jamani hesabu hela nikawa sijua. Niliataka
Yes, yes, yes. E bwana, tayari nimekabidhiwa 500,000 hii hapa. E bwana, sio magumashi, hii hapa 500,000 hii hapa. Nimekabidhiwa tayari. Na ameniahidi tiketi ya ndege go and return.
Kigoma namkatia mimi, anipe jina lake hapa leo, andika jina lake halisi, namkatia tiketi ya ndege ya kwenda na kurudi hapa. Ili nikimfunga kule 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 interview ifanyike. Na sio kumpa tiketi nitawaita nyie mlokuja. Na baba tiketi yake hii au nitaipost tiketi yake, nitamwambia bwana njoo uchukue tiketi yako ya ndege hii hapa, namkatia tiketi ya go and return. Na nakaa naye city moja huyo, na Kigoma simwachi. Hata kataka hoteli kumlipia mimi namlipia. Kwa hiyo kwenu utalala kwenu. So kesi.
Mimi hoteli sitaki. Mimi nataka hiyo tiketi ya ndege. Kwa sababu mimi mwenyewe ndo usafiri wangu ndege kila mara. Kwa hiyo utakuwa umenipunguzie. Ni kweli mimi sisafirigi na gari mikoa ya mbali, siendagi na gari. Ndege ndo usafiri wangu. Kwa hiyo kama lijua.
Watu wa Yanga Box sikio tutokana kwenye mechi anaongea Kiingereza tu.
Kama lijua.
Hey, how are you? Fine, how is it? Don't let me go. Box Kiingereza kimeanza baada ya kushinda goli.
Bana, Tunda na nyimbo yake mpya Inaitwa mimi nakupenda ndo maana nang'ang'ania. True love sijui sio bandia, na ushindi wa Yanga sio bandia. Kwa ile nyimbo ya Tunda tunaichukua sisi. Tunamuimbia yeye kwamba mimi nakupenda ndo maana nang'ang'ania. True love wala sio bandia.
What?
Umenielewa? Kwa ushindi wetu sio bandia, yani tunaipenda Simba kwa sababu ndo tumemuoa tayari. Tena upendo wa dhati.
Oya, kunguru kumnya binadamu amelenga, amebahatisha. Amebahatisha wewe. Analengaje? Kunguru kumnya binadamu amebahatisha. Sasa wewe fikiri anakuja mara ngapi anapata binadamu mmoja? Kwa point yangu kwamba wao jamaa wametubahatisha. Ndio hivyo, wachawi sana, ndele za kutosha, ila this time na kama tutapambana. Sasa hivi zile nguvu ambazo tunazitumia kuwapiga Al Ahly, zile nguvu ambazo tunatumia kuwapiga Kaizer Chiefs, tutazitumia kumfumua huyu jamaa
Okay. Unamwahidi nini mzee Mpili ambaye ashasema kwamba game ya Kigoma kule hamchomoki na yeye anaelekea Kigoma?
Samani bro, aniahidi mimi ambaye nipo hapa kwa sababu najua kule tunakufa. Kwa hiyo nikimruhusu amwahidi mzee Mpili anaenda kutoa. Huyu ni mtu wa kweli, anaongea ukweli. Aniahidi mimi.
ili apate huyu.
Ili nipate mimi.
Mzee Mpili kwanza malizane na Manara. Manara kishamalizana naye nafikiri ahadi Manara atampa kule. Ila mimi namwambia huyu jamaa. Huyu jamaa namwambia. Mimi namwahidi kitu kimoja kikubwa iko. Kikubwa namwahidi. Akinifunga Kigoma, nina IST ya mke wangu. Sikia, nampa huyu hapo atumie.
Nimechanganyikiwa.
Ampe huyu.
Unampa atumia, unampa mazima ya kwake.
Achukue, nampa na kadi atumie yake. Kwa sababu huyu nimemuona ana bodaboda.
Bana. Ndio.
Kaja bodaboda atakuwa hana gari. Si ndio?
Ni kweli.
Gari DPU.
Tunda maneno yako.
Namkabidhi huyu hapa. IST shilingi ngapi? Si milioni 10 tu. Sasa milioni 10 kesi nampa huyu.
Kabidhiwa STM.
Bana, ni kweli.
Akishinda Kigoma huyu, mimi nakwambia nampa ST ya milioni 10.
Kwanza nahisi
Namkabidhi huyu. Mje huyo kibao namkabidhi mimi hapa. Mimi kama mimi Simba itanifilisi kwa staili hii, kama huyu ndo anatamba namba hivyo.
ni kweli mimi
Nampa ST mimi.
Tunda maneno yako wewe.
Nampa huyu, mimi nakwambia, nampa ST, nampa kadi, nampa kila kitu. Malizana nayo. Na mje kama hivi mlivyokuja hivi namkabidhi ST bwana, okay, umenifunga mechi ya pili, ninashukuru, hiyo hapo.
bana, ni kweli mimi natembelea bodaboda kabisa kabisa. Gari yangu niliuza kwa sababu nina mipango, najenga, kwa hiyo ile pesa niliamua kuongezea kule. Kwa hiyo IST anzeni kuniita baba mwenye gari.
Ila usiuze. Usiuze hii gari.
Tayari Simba nimeua na kwenda kupambana popote nitakwenda kwa ajili ya mechi hii, na Simba anakufa.
Ukiuza mimi nakupalana.
Mechi ya Kigoma ni nyumbani kwetu pale. Nimezaliwa Kigoma, nimekulia Kigoma, huku Dar es Salaam nimekuja kutafuta. Pale ndo nyumbani. Hatoki, nakwambia.
Sasa Tunda anasema kama akikupa gari usiliuze. Sharti hilo unakubaliana nalo? Kama ikitokea mtamfunga lakini Simba.
Sitauza. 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 Siuzi.
Atembelee watu wamuone, atembelee gari. Aone watu wamuone hivyo. Kama leseni hana nitamkatia.
Jamani, naomba hii clip msiipoteze, itakuwa ni shahidi. Nikimpiga klipu yangu ni
Brand kubwa hizi, kile stories sijui harakati za bongo, big brand.
mpaka nachanganyikiwa. Gari sio mchezo she, na Simba ishakufa. Wasije kwa kujiamini, wasijiamini kama walivyokuwa wanajiamini kabla ya tarehe 3.
Tushajeruhiwa sisi, tunajiamini.
Simba amekufa.
Tushajeruhiwa sisi.
Tunda naye hautaki chochote kutoka kwa mchezaji kama hivyo.
Sijui mwenyewe. Mimi nimeahidi mimi. Yeye ahidi asiahidi, mimi sitaki kabisa.
Pengine chochote cha kumwahidi Tunda kama siku hiyo Simba watashinda.
Mimi sina cha kumwahidi Tunda bosi bwana wewe. Mimi ni mwahidi bosi. Ni sawasawa uende kwa Mo au kwa Garibu ukaseme Garibu nakupa 100,000, wewe itamsaidia nini?
Hata nyumba, si unajiamini mnashinda?
Hapana, mimi sina cha kumwahidi Tunda, ni bosi kuliko mimi.
Mnajiamini? Wewe hujiamini na matokeo?
Sio kwamba sijiamini.
Ndio nakwambia mimi namfunga.
Mimi najiamini kwa hata nisipomwahidi tayari mimi nakuja na ushindi wangu, nakuja kuchukua gari. Umenielewa?
Watu wa Yanga unajua wanaidigi sana, afu Jimmy Kindoki sijui Jimmy nani kaidi mke yule mpaka leo mkeke anaishi naye, nimemuona siku ile yuko naye. Kwa hiyo ni waongo waongo. Kwa hiyo mimi sitaki yeye ahidi chochote. Mimi nishamwahidi, nimemwahidi 500,000 nimemkabidhi, si ndio bwana? Na nimemwahidi next game tarehe 25 akinifunga tena nampa ST ya mke wangu. Mke wangu anajua mimi nitamnunulia gari gani.
Bwana, Sina mengi ya kuongea. Brother Tunda, nakushukuru sana.
Na mimi nashukuru.
Labda tu niseme kwamba yeyote akiahidi atimize kama Tunda. Tunda awe mfano wa kuigwa. Tunda ni bosi. Kama una uwezo wa kutoa, usiahidi, kaa kimya, utulie, kaangalie mechi umalize. Tunda, nakushukuru sana.
Na mimi pia nashukuru bwana.
Lakini iandae gari yangu, kama ina matairi mabovu, weka mapya, kila kitu safi, weka viti vingine, seat cover, weka kila kitu.
Na service nakufanyia. Sisi kama nitakuwekea za njano.
Sawa, haina shida. Imeisha hiyo. Imeisha hiyo.
Tunda, tumalizane la mwisho kuambia.
Oya, mimi nawaambia hivi, nishajeruhiwa. Unajua Simba kashajeruhiwa. Konda kayekutana naye hapo kwanza tarehe 7 KMC napiga.
Tunda ana nyimbo fulani inaitwa sijui mkatae sijui nani nani, mpunguze.
Mpunguze.
Na sisi tumewapunguza Simba kwenye mahesabu ya mwaka huu.
Pilipili wewe, mpili wewe, mzee mpili wewe kafanya. Mimi nasikia ngombe. Mimi nasema hivi. Nishajeruhiwa. I'm coming. Nakuja kivingine. Nashajua nimekosea wapi. That is football. Lakini siwezi kukubali kufungwa mara mbili. Nasema kabisa siwezi kukubali kufungwa. Game tarehe 25 nitakuwa ground, kama tutakuwa pamoja inshallah, yule nitamchukua tiketi ya ndege, namfunga huko namwambia tulia hapo hapo. Yes.